Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana ametenda kwetu huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Sauti yako. Ametenda maajabu hemani hapa, ndiyo maana leo tunamuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Hivi unaweza ukacheza? Unaweza ukacheza kama mimi namna hii? Hebu inua miguu yako chini. Si uinue hiyo miguu chini. Hey. Hey. Bwana, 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 Bwana. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Luka chini ukisema hakuna kama Hey.
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
Inua miguu yako. Wababa mnaniaibisha. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Ruka juu tukisema
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
Tena tena, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Luka tukisema
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo anainuliwa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Bwana, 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 Bwana. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na ataku. Wa mama tuimbe.
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Imba nimetembea.
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Wapi vigelegele? Hallelujah.
Yeah.
Mwambie jirani yako uko tayari.
Uko tayari?
Shike mkono mwambie uko tayari.
Uko tayari?
Punga mikono yako miwili juu namna hii.
Amen.
Unaruka kama mimi namna hii. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sinisikie shangwe la wamama walio mahali hapa. Wangapi wako tayari kuimba namna hii?
Amina.
Hii nyimbo ni ya kijeshi. Peleka miguu kijeshi. Hey. Hey. Namna hii. Namna hii. Namna hii. Hey. Hallelujah.
Amina.
E Mungu, kaangalie kunena kwangu na unisikie sauti ya kilio changu. Moyo wangu umegandamana na magonjwa kwa ajili ya wingi wa makosa yangu. Niokoe dhidi ya mikono ya watu wabaya. Fanya imani saidie, nibebe.
Nibebe, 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 Yesu, unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Bado sijasikia imba Nibebe, nibebe,
Nibebe, nibebe,
nibembeleze.
Yesu, unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Wapi vigelegele? Hebu mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono, mwangalie usoni, mwangalie usoni, alafu unaimba naye. Sema amina. Mwambie, dunia ikikubeba itakupeleka jehanamu. Mama Viola, si uongee naye. Dunia ikikubeba itakupeleka pabaya. We Mama Tony we, Yesu ni bebe, Yesu ni bebe, Yesu ni bebe, nichukue mbinguni salama. Bado hatujaimba naye, mshike tena mkono huyo jirani yako, mwambie dunia ikikubeba itakupeleka pabaya. Taja jina lake, ongea naye tena. Marafiki wakikubeba watakupeleka. Hey. Alafu imba naye, mwambie Baba ni bebe, Yesu ni bebe, Yesu ni bebe, nichukue mbinguni. Imba naye tena, mshike mkono, mwambie wewe baba, hey. Na dunia ikikubeba itakupeleka hapa. Ongea naye, mgeukie jirani yako. Marafiki wakikubeba
watakupeleka pabaya. Yesu nibebe.
Mgeukie huyo, mwambie Baba ni bebe, Yesu ni bebe, Yesu ni bebe, nichukue mbinguni. Mshike tena, tunaimba naye. Mshike tena, tunaimba naye. Mshike tena, tunaimba naye. Mwambie jirani yako, hey. Marafiki wakikubeba watakupeleka
pabaya. Yesu nibebe.
Mwambie tena, marafiki wakikubeba
watakupeleka pabaya. Yesu nibebe.
Ongea naye, Baba ni bebe.
Yesu nibebe.
Hey.
Nichukue mbinguni salama.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Wangapi wako tayari kumsifu Bwana?
Amen.
Luka namna hii. Luka tu namna hii. Luka tu namna hii. Bado hatujachoka. Bado hatujachoka. Hey. Katikati ya mabwana sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya mabwana sijaona mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Luka tu namna hii. Hey, hey. Sijaona wanaume wakitoka hapa. Inua miguu yako juu. Inua miguu yako juu. Hey, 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 hey. Hallelujah. Katikati ya mabwana hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Bwana, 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 Bwana. Hiyo mikono yako inaweza ikapepea kabisa.
Kelele za washindi.
Bwana, Bwana, Yesu, Mfalme, Bwana, Bwana, Unampenda Yesu, unaweza ukazunguka, unaweza ukazunguka namna hii, unaweza ukazunguka tu. Hey, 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 hey. Wakati unazunguka na vigelegele, vigelegele vingi kwa Yesu. Haleluya. Unaweza ukatoa simu yako, ukaiangalia simu yako, nikakupa maelekezo namna hii. Nataka kabisa simu zipigwe nyingi mbinguni. Haleluya. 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 Hey. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Mimi kwenye simu yuko nabii. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Bado hatujaongea shida zetu. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Kanisa nzima nyosha simu. Nyosha simu yako juu. Pepe hiyo simu yako. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa amani. Yesu wa baraka. Sijasema uache simu. Yesu wa baraka. Yesu wa amani. Yesu anipenda. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Unataka nini? Nataka gari. Nataka nyumba. Nataka pesa. Wanaotaka pesa punga mikono juu. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Wale wanaotaka unabii siku ya leo, nataka nitabiriwe. Nataka nitabiriwe. Nataka unabii wa maisha yangu. Hey. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Hey. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Hey. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote, hakuna. Nyosha simu yako twende. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Haya. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Sema fire. Uko tayari kumchezea Bwana? Nyosha mikono miwili juu. Haleluya.
Amen.
Uko tayari kumchezea Bwana? Uko tayari kumchezea Bwana? Hey, nataka kila mmoja acheze namna hii. 1, 2, 3. Helelelelele. Oh, haijaisha. Nasema haijaisha. Peleka mikono, kunguta wote, kunguta uchafu wote, kunguta mabaya yote, kunguta kila shida zote. Haleluya. Haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hey, hey. Nimesema unakunguta shida zote, kulia unaziacha kushoto, madeni unaacha kushoto, magonjwa unaacha kushoto. Hey, hey. Ha. Unaacha magonjwa yote kulia, unaacha magonjwa yote kushoto. Tunakunja ngumi namna hii, tunashambulia maadui kushoto ta. Hey, kwa nini? Hey. Peleka hiyo ngumi kule juu. Kuna watu wanakuvamia kazini ta. Ha. Tunageuka kwa namna hii. Hey. Sijasikia kanisa la watu wakimshangilia Yesu makofi. Hey, tunageuka juu. Wewe tikisa kichwa namna hii. Ha, ha. Tunageuka mkono. Haijaisha wewe. Piga ngumi ya. Hey.
Cheza. Tuone. Wewe.
Kwa nini usiende mbele kidogo, ukaenda mbele ukarudi nyuma na vigelegele?
Mbona una hasira wewe? Ah, wewe. Wapi vigelegele?
Vigelegele kwa Yesu.
Wacha.
Unaangalia chini, saa ya kurudi nyuma unaangalia juu.
Ukiona mwenzako amenuna,
Sukuma kule kulia. Hey. Sukuma madeni yote. Sukuma wachawi wote. Tunageukia. Tikisa hicho kichwa kama huna ugomvi nacho. Kule. Hey. Ta, ta, ta. Tunageuka namna hii. Ukimwona jirani yako apeleke ta, ta, ta. Tunageuka kule tena. Peleka kule. Hey.
Wapi vigelegele?
Yesu ni bebe. Yesu ni bebe. Yesu nipende. Yesu nipende. Yesu nipende. Yesu nipende.
Wewe.
Yesu nipende. Yesu nipende. Unaweza ukashika kichwa chako. Ah, Yesu nipe. Tena Bwana, Yesu nilinde. Yesu nilinde. Yesu nilinde. Ah. Tikisa namna hii. Nataka kuona kanisa zima linacheza. Hey. Wapi vigelegele kwa Yesu? Church.
Hallelujah.
Yeah.
Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Hebu mshangilie Yesu makofi tena.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Yesu.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Karibu ukae kwenye kiti chako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa jioni hii ya leo katika jina la Yesu. Asante Adonai kwa ibada hii ya leo katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Inua sauti yako tafadhali. Mwambie Bwana nakushukuru. Mwambie Bwana nakutukuza. Ni hatari kuwa kanisani alafu uongee. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu nakuinua. Mwambie Yesu nakuinua. Shukuru Mungu. Piga makofi yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana nakushukuru. Piga makofi yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana nakuinua. Wewe ni Adonai. Sifa na heshima zina wewe. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Irasakatatata. Irapasakata. Rakakashetelepa. Wewe ni baba yangu. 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 Shalele zapakata. Piga makofi yako, mwambie Bwana asante. Mwambie Baba nakuinua. Mwambie Baba nakutukuza. Mwambie Baba uinuliwe. Mwambie Baba asante. Inua sauti yako. Mwambie Baba nakushukuru. Shatakakatata. Rapapasekete. Lekakaseteleba. Jatatarapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki. Asante Baba yangu. Asante Adonai. Asante Jehova Shammah. Asante Baba yangu. Ninakushukuru wewe. Ninakuinua wewe. Pokea sifa za moyo wangu. Pokea sifa za moyo wangu. Pokea sifa za moyo wangu. Leza katata.
Reza tata tata. Eria bashakata. Yele kasatalapa. Risa kakata tata. Ere pasakata. Razakatata. Rapapapa. Shandelelepa. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Unaweza ukashukuru. Unaweza ukamwambia Mungu asante. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa neema yako. Asante unanipigania. Kijana, fungua kinywa. Wa baba, fungua kinywa. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba ninakuinua. Mwambie Baba ninakutukuza. Mwambie wewe ni Ebeneza. Wewe ni Adonai. Jehova Rafa ni wewe. Rakakashata. Unatupigania katika yote. Unatupigania. Uko pamoja nasi. Haujawahi kutuacha. Haujawahi kutupungukia. Haujawahi kutuacha. Haujawahi kutupungukia. Pokea sifa za moyo wangu. Ninakushukuru Jehova Shammah. Ninakuinua Adonai. Ninakutukuza Baba yangu. Jandeleleba. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema kila roho inayonifuatilia, inayoninyemelea, jioni ya leo, sema haribika.
Kila roho inayonifuatilia, inayoninyemelea, jioni ya leo, Haribika.
Kwa sauti, Kwa sauti sasa.
Haribika. Haribika.
Yes.
Haribika.
Shatakaba.
Haribika.
Tena.
Haribika.
Tena.
Haribika.
Tena.
Haribika.
Tena.
Haribika.
Sema kila roho nyuma ya maisha yangu, sema out.
Kila roho nyuma ya maisha yangu, Out.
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 Sema kila roho nyuma ya afya yangu, kila roho nyuma ya kazi yangu, nyuma ya biashara yangu, sema out.
Kila roho nyuma ya afya yangu, kila roho nyuma ya kazi yangu, nyuma ya biashara yangu, Out.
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 Sema fire.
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 Hebu piga kila roho inayofuatilia maisha.
Shakatata. Kila roho nyuma ya mafanikio yako, sema naipiga kwa jina la Yesu. Piga makofi yako ukiwa kwenye kiti, sema kila roho nyuma ya mafanikio yangu, nyuma ya uponyaji, nyuma ya biashara, nyuma ya watoto wangu, nyuma ya elimu ya wanangu, kwa jina la Yesu ninaivunja, nasambaratisha, ninapiga, piga, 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 fire, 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 fire. Fanya maombi ya vita, tikisa mikono yako, piga makofi yako. Kila roho nyuma yako inayokufuatilia, usipige hatua mpya, usiende kiwango kingine. Hiyo roho leo sambaratisha, inayozuia biashara yako kuongezeka, watoto wako kufaulu, inazuia usiwe na amani, inazuia usimwabudu Mungu. Kila roho leo kasirika, piga, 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 fire, fire, shambulia, shambulia. Uko vitani, fungua kinywa chako, uko vitani, shambulia hao maadui wasioonekana, hizo roho zilizojificha. Kwa nini? Kwa nini zikuzuie wewe? Piga leo, piga leo, sambaratisha. Usinyamaze mwanamke, usinyamaze mwanaume, usinyamaze kijana. Kila roho iliyojificha inayoonekana inazuia usipate kazi, inazuia usipate fedha, inazuia usipone, inazuia miradi, inazuia maisha yako leo.
Piga, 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 piga.
Ilazabagadada,
Piga, piga, piga.
Piga leo, piga leo, piga, piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga leo. Piga leo.
Fungua kinywa chako, wanaokuzuia Fire, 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 fire.
Sema fire. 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 Haleluya.
Amina.
Wamepigwa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amina yako ina kifafa, wamepigwa katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Amina yako haijachangamka, wamepigwa katika jina la Yesu.
Amina.
Amina yako imezubaa, wamepigwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amina yako ina njaa, wamepigwa katika jina la Yesu.
Amina.
Sema fire.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu. Ninaamini kila uliyekuja hapa utatoka leo na ushuhuda wako. Utatoka na majibu yako. Utatoka na majibu yako.
Amina.
Ukiona mwenzako asemi amina, huenda ndio anayekuloga. Utatoka na baraka zako.
Oh yes.
Utatoka na uponyaji wako.
Amina.
Utatoka na kibali chako.
Oh yes.
Utatoka na majibu ya maombi yako.
Amina.
Kila ulichokitafuta kwa muda mrefu, Mungu anaenda kukujibu katika jina la Yesu.
Amina.
Unaenda kujibiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kujibiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaoamini majibu yao, punga mikono juu. Ninabariki mikono yako leo.
Jesus. Amina.
Ninabariki kazi yako leo.
Amen.
Karibu kae kwa muda mchache. Kushinda roho ya Ben Hadad. Andika hii. Kushinda roho ya nani?
Ben
Ben Hadad. Andika hiyo. Kushinda roho ya Ben Hadad. Kushinda roho ya sio Belozodad, Ben Hadad. Sema Ben Hadad. Rudia tena. Kushinda roho ya Ben Hadad. Si utanielewa eh? Si utanielewa eh? Kushinda roho ya Ben Hadad. Amina. Roho ya Ben Hadad. Kushinda roho ya Ben Hadad.
Amina, amina.
Sema amina kubwa na ubarikiwe.
Amen.
Wote kwa pamoja turudie tena. Kushinda
roho ya Ben Hadad.
1 2 3, rudia tena.
Kushinda roho ya Ben Hadad.
Kwa sauti sasa.
Kushinda roho ya Ben Hadad.
Rudia tena.
Kushinda roho ya Ben Hadad.
Rudia tena.
Kushinda roho ya Ben Hadad.
Kushinda roho ya Ben Hadad. Haleluya. Yes, Wafalme wa Pili mlango ule wa 6, ili unielewe sasa tunaanzia hapo mstari ule wa 24. Amina. Wafalme wa Pili 6:24. Je, Ben Hadad ni mtu wa aina gani? Na hiyo roho ikimwingia mtu au ikimvaa mtu anakuwaje?
Amina.
Amina.
Amen.
Huyo mtu akiwa amekuwa na hiyo roho, maisha yake yanakuwaje?
Amen.
Maisha yake yanakuwaje?
Kuwaje? Amina.
Jana usiku nilikuwa katika maombi makali sana. Roho wa Mungu akanifunulia kitu cha ajabu. Kushinda roho ya Ben Hadad. Kushinda roho ya Ben Hadad. Amina.
Amina.
Yes, na Mungu alisema nami baadhi ya vitu kadha wa kadha, lakini lazima katika maisha haya ili uweze kufanikiwa na ili uweze kuwa mtu atakayeishi katika baraka, Ni lazima uwe mtu wa mafunuo.
Amina. Amina.
Ukiona kanisa limekosa mafunuo, ujue muda na wakati wote linaenda kupotea. Lakini kanisa lenye mafunuo haiwezi likafanyeje?
Likapotea. Amina.
Kanisa ili ipoteze sauti ya Mungu ni pale itakapokosa mafunuo.
Amina.
Na ufunuo ni ufunguo wa maisha ya mtu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ufunuo ni ufunguo wa maisha ya mtu.
Amina.
Mwambie mwenzako, ufunuo ni ufunguo wa maisha yako.
Ufunuo ni ufunguo wa maisha yako.
Rudia tena.
Ufunuo ni ufunguo wa maisha yako.
Kwa hiyo tunakuwa na mafunuo ili tuyafungue maisha yako.
Amina.
Na madhabahu yeyote iliyo hai lazima iwe na mafunuo.
No. Amina.
Amina.
Amen.
Lazima iwe na nini?
Mafunuo.
Na mafunuo. Ndio maana kila nitakachokufundisha maanake nina uhakika 100% ni Mungu amenisemesha na kuna watu Mungu anataka awatoe huko.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Na miongoni mwa watu watakaofunguliwa katika roho za Ben Hadadi,
Amina.
Oh yes.
wa kwanza ni wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Wa kwanza ni wewe katika jina la Yesu. Wa kwanza ni wewe katika jina la Yesu. Ruka juu, sema fire.
Fire.
Hallelujah.
Amen.
Karibu kae. Ben Hadad.
Amina.
Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 na mstari ule wa ngapi?
Wa sita. 24.
24.
Amina.
Just read it.
Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo,
Ben-Hadad mfalme wa Shamu
Ben-Hadadi aliyekuwa ni mfalme wa Shamu
akakusanya majeshi yake yote,
akakusanya majeshi yake yote.
Yote. Akakwea akauhusuru Samaria.
Akakwea akahusuru mji unaoitwa mji wa Samaria.
Amina.
Amina.
Amen.
Akauzuru mji wa Samaria.
Ria.
Kumbuka, sio kushambulia mji wa Samaria, bali kuuzuru, maana yake kuuzunguka.
Ndio. Amina.
Kuufanyaje?
Kuzunguka.
Kuuzunguka.
Amen.
Ben-Hadadi akakusanya jeshi lake, akaenda kuhusuru
Oh yes.
Oh yes.
mji unaoitwa Samaria.
Samaria. Amina.
Wakati anaenda kuuzuru huo mji wa Samaria, lengo sio kuushambulia,
Amina.
Amina.
lengo ni kuuzunguka tu.
Oh yes.
Eh,
Amina.
Amen.
Lengo ni kuuzunguka tu.
Oh yes.
Amina.
Kilichoko ndani kisitoke nje, na kilichoko nje kisiingie ndani.
Ndio. Oh yes.
Amina.
Amina.
Oh, what I'm talking.
Amen.
Amen.
Kilichoko nje
Oh yes.
Ndio.
kisiingie ndani, kilichoko ndani kisitoke nje.
Amina.
Amen.
Kuna watu wananielewa mpaka hapo?
Tunakuelewa baba.
Tunaposema roho ya Ben Hadad, maana yake ni roho inayozuia
Oh yes.
Ndio.
kilichoko nje ya maisha yako
Oh yes.
Oh yes.
kiwe ni kizuri kisije kwako, na kama kuna kibaya kiko kwenye maisha yako kisitoke.
Ndio. Ndio.
Tufundishe nabii wa Bwana.
Ben Hadad.
Oh yes.
Amina.
Kuna watu naongea nao?
Amina baba.
Pamoja baba.
Eh?
Amina.
Kuna watu naongea nao?
Amen.
Amen.
The spirit of Ben Hadad.
Oh yes.
Amina.
Amina.
Kazi yake ni kuzunguka mji,
Ndio.
Yes.
na ukizunguka ule mji, kitu kinachofanya huyu mtu hashambuliwi, huyu mtu hapigwi,
Ndio. Ndio.
Oh yes.
huyu mtu kinachozuiliwa ni kilichoko ndani hakiwezi kutoka nje, na kilichoko nje hakiwezi kuingia
Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndani.
Ndani. Amina.
Amen.
Amen.
Kuna watu naongea nao?
Amina baba.
Kuna watu wameshaelewa jambo mpaka hapo?
yes.
Tunakuelewa baba.
Eh?
Amen.
Roho ya Ben Hadad.
Amina.
Salimie mwenzangu, mwambie roho ya Ben Hadad
Roho ya Ben Hadad
akauzuru mji wa Samaria.
Amina.
Maana yake akauzunguka mji wa Samaria.
Amina.
Huyu mtu alikusanya majeshi yake, ni mfalme,
Ndio.
Ndio.
ana nguvu, akakusanya majeshi yake, akaenda kuuzuru mji wa Samaria.
Ndio. Amina.
Maana yake huyu mtu kama ni mfanyabiashara, sema oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Kama ni mfanyabiashara,
Oh yes.
huyu mtu kama ni mfanyabiashara, roho ya Ben-Hadadi ikienda kwenye maisha yake,
Oh yes.
Ndio.
anachofanywa ni kitu gani?
Ndio.
Anachofanywa Anafanya hiyo biashara katika wakati mgumu, bila wateja kuongezeka
Ndio. Oh yes.
Ndio.
wala kupungua.
Amina.
Maana yake asipokuwa makini atatumia hata mtaji alionao, atakula ule mtaji mpaka utakapoisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tufundishe nabii wa Bwana.
Sijajua kama kuna watu wananielewa.
Tuko pamoja
Tunakuelewa baba.
Hebu endelea kusoma tena.
Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu,
Ben-Hadadi mfalme wa Shamu
wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria.
Majeshi yake yote, Akakwea kuhusuru Samaria.
Amina. Mstari wa 25.
Yes.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
Njaa ikawa kubwa huko Samaria.
Na tazama,
Huu mji pamoja na kwamba ni mji wenye njaa, ni mji usio na kitu, lakini unaenda kuzungukwa, unaenda kufungwa, ili kwamba yeyote aliyeko huko afie huko.
ndio, ndio,
Ndio.
Unanielewa?
Amina baba.
Tunakupata baba.
Si mji wenyewe una njaa jamani?
Ndio.
Mji wenyewe hauna kitu.
Kabisa.
Huyu mtu kula yake ni ya shida.
Ndio.
Lakini kuna roho ya Ben-Hadad inaenda inazunguka maisha yake ili kwamba asipate hata 100.
Ndio,
Ndio.
Hey, yakasatalama.
Inatokeaga kabisa.
Kuna watu wanaonielewa?
Tunakuelewa baba.
Kama unaelewa sema amina na ubarikiwe.
Amen.
Huu mji wa Samaria ni mji ulio na njaa, ni mji usio na kitu, ni mji ambao tayari umeshavamiwa, hauna kitu chochote
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabisa.
Lakini roho ya Ben-Hadadi inainuka kinyume
Oh, yes.
Oh, yes.
na huu mji.
Oh yes. Amina, amina, amina.
Unafanya biashara katika mazingira magumu, unachimba katika mazingira magumu, pamoja na kwamba hujapata, roho ya Ben-Hadadi inainuka juu yako, unaenda kuvamiwa na ugonjwa.
amina. Ndio. Oh, yes. Ndio. Changamoto.
Roho ya Ben-Hadad
Ndio.
Amina.
inakuzunguka, unakuwa hauongezeki wala haupungui, kusudi kilicho chema
Ndio.
Ndio.
kinachoingia kutoka nje kisikufate wewe.
Ndio. Hakika ni kweli.
Tufundishe, tufundishe nabii wa Bwana.
Watu wanaonielewa?
Tunakuelewa baba.
Roho ya nani?
Ya Ben-Hadad.
Ben-Hadad. Mji ulikuwa una njaa Ni sawa na kazi ya mtu.
Kabisa.
Huyo mtu kazini wenyewe ana shida, kazini wenyewe ana vita.
Ndio.
Hii roho, salimia mwenza, mwambie roho ya Ben-Hadad
Roho ya Ben-Hadad ikikupata,
ikikupata, kile kidogo ulichokuwa nacho
kile kidogo ulichokuwa nacho
unakila na unakimaliza,
unakila na unakimaliza,
na hata nyingine hauipati.
Na hata nyingine hauipati.
Hii roho ya Ben-Hadad, huyu mtu akipata fedha
Ndio.
Ndio.
anatumia hiyo fedha yote na inaisha, na nyingine hawezi kuipata.
Inatokeaga.
Huyu mtu akipata mtaji anaanza biashara, hiyo biashara anatembea nayo, akifika mahala fulani, hiyo biashara inakufa.
Ndio. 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 Oh, yes. Kabisa.
Hiyo biashara ikifa, hapati tena huo mtaji.
Ndio. Inatokeaga kabisa.
Sijua kama kuna watu wanaonielewa.
Tunakuelewa baba.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Na madhara ya roho ya Ben-Hadad ikimwingia mtu, akipoteza mtaji wa kwanza, anaona suluhisho ni kwenda benki kuchukua mkopo.
Ndio. Ndio.
Haujatibu bali umejitupa kwenye uharibifu zaidi.
Kabisa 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 baba.
Roho ya Ben-Hadad ikifunga maisha ya mtu, huyo mtu hata kama ni binti, ni mzuri kweli, atachumbiwa na kuchumbiwa na kuchumbiwa, lakini hataingia kwenye ndoa.
Ndio. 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 Kabisa.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina, amina, amina.
Hii roho ya Ben-Hadad ikikaa kwenye maisha ya mtu, huyu mtu atakuwa mpambanaji.
Oh yes. Oh yes. Ndio.
Anapambana usiku na mchana.
Ndio.
Lala yake ni ya shida, lakini hataona matokeo kwa sababu roho ya Ben-Hadad imemzunguka.
Hakika, hakika. Ndio. Kabisa.
Kazi yake ni kuzuia kila kilicho chema kisiingie katika mji huo.
Maanake kama mji wa Samaria ulikuwa una njaa, hao watu sio kwamba miji mingine haikuwa na chakula, lakini hawakuweza kutoka kwa sababu Ben-Hadad amewafanyeje?
Ndio.
Nijibu sasa.
Amewausuru.
Amewazunguka.
Amina.
Pamoja na kwamba wana njaa, Ben-Hadad amewazunguka.
Ndio. Ndio.
Oh yes.
Hawatakiwi kuongezeka, hawatakiwi kutoka, wamewekwa kwenye chungu kimoja.
Si ndio? Oh yes.
Ndio.
Kama ni familia, wanatengenezewa kijiji chao,
Ndio.
Ndio.
wanaishi kwenye kijiji kimoja, wanaishi kwenye sayari moja.
Ndio.
Kama ni mtoto analia shida, baba analia shida,
Ndio.
Ndio.
kijana mkubwa analia shida, mama analia shida.
Oh yes. Ndio.
Ninakutangazia jioni ya leo, utoke kwenye roho ya Ben-Hadad, utoke kwenye roho ya Ben-Hadad, utoke kwenye roho ya Ben-Hadad, utoke kwenye, sema natoka.
Amina. Natoka.
Yeah.
Hey, hey.
Kila Ben-Hadad aliyezunguka maisha yako jioni ya leo lazima afe kwa jina la Yesu, lazima afe kwa jina la Yesu.
Ndio. Oh yes. Ndio. Amen. Amina, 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 amina.
Hii roho ya Ben-Hadad ikimpata mtu, huyu mtu hata kama amesoma, vyeti anavyo, ni daktari kweli, ni nesi kweli, ni injinia kweli, ni fundi mzuri, lakini kazi apate.
Ndio. Oh yes. Ndio. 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 Ndio.
Maanake roho ya Ben-Hadad imemzunguka yeye.
Oh yes. Oh yes.
Amina.
Kama unanielewa sema amina kubwa na kuzimu isikie.
Amen.
Kama unanielewa sema amina kubwa.
Amina, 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 amina.
Hey.
Roho ya Ben-Hadad ikimshikilia mtu
Ndio. Ndio.
Ndio.
au ikimzunguka mtu,
Ndio.
Oh yes.
hata kama anapambana usiku na mchana,
Mchana.
hakuna kizuri kinatoka kwake wala kinaingia kwake.
Hakika. Kwake.
Kwake.
Kweli kabisa.
Utafanya biashara karne na karne, miaka na miaka,
Ndio. Kabisa.
Ndio.
lakini kwa sababu mji wako umezungukwa na nani?
Ben-Hadad.
Na
Na
Ben Hadad.
Ben-Hadad.
Ben-Hadad. Unashangaa fedha haipo kwenye hiyo nyumba,
Kweli kabisa.
Kabisa.
hamfanikiwi kwenye hiyo nyumba.
Ndio.
Iko wazi baba.
Hujawahi kutana, unakuta mama anafanya kazi,
Ndio.
Ndio.
baba anafanya kazi, mama ana biashara, baba ni mchimbaji, mtoto mkubwa ana biashara,
Ipo baba. Ipo.
Kabisa.
Ndio.
kijana mdogo naye ana kazi,
Kabisa.
Ndio.
lakini hiyo nyumba ikikose, yani hiyo nyumba ikipatikana tatizo linalohitaji 50,000 wanakosa hiyo hela,
Iko kabisa baba, ni kweli baba.
Ipo wazi, ipo wazi.
wanakosa
Hiyo hela.
Hiyo hela.
hiyo hela, wanakosa kabisa.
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 Kama ipo sema ipo, eh?
Ipo wazi kabisa.
Ipo baba.
Amina.
Amen.
Mama ni mfanyabiashara, baba ni mfanyabiashara,
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
lakini nyumba iko lenta.
Ndio.
Huu ni mwaka wa 7.
Si ndio?
Kabisa.
Wewe ujiulizi? Wewe ujiulizi?
Hakika.
Amina.
Amen.
Amina.
Unalima, unafuga,
Ndio.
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 unajitahidi kununua mbolea zote
Ndio.
Kabisa, kabisa.
kwenye miradi yako, unaweka, lakini hasara iko pale pale,
Kabisa. Ndio. Pale.
Pale. Oh, tusaidie baba.
Tabiri jambo baba.
hasara iko pale pale.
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 Ben-Hadad
Oh yes.
Oh yes.
amezunguka mji.
Kabisa.
Amina.
Leo tutamwambia Mungu, kila Ben-Hadad
Oh yes, oh yes, oh yes.
Ndio.
aliyezingira ndoa yako
Ndio.
Amina.
afe kwa jina la Yesu. Kila Ben-Hadad
Amen. Oh yes.
Amen.
aliyezunguka maisha yako
Oh yes, oh yes.
Amen.
apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa moto ula.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Ruka juu sema fire,
Fire!
ruka juu sema fire.
Fire!
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Nani huyo?
Ben-Hadad.
The spirit of Ben-Hadad.
Amina.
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 Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Pamoja baba.
The spirit of Ben-Hadad. Huyo mtu ana maono,
Ndio.
Oh yes.
huyo mtu ana vision kubwa,
Oh yes.
Kabisa.
ndoto alionayo ni kubwa,
Si ndio?
Hakika.
lakini namna ya kuitimiza njia hazipo, malango yote yamefunga.
Kabisa. Fungwa.
Hakika, hakika, hakika.
Wewe kutana mtu anakuambia mimi naona kama njia zangu zimefunga.
Iko baba.
Kabisa.
Njia zangu zimefanyaje?
Zimefunga.
Zimefunga. Unajiuliza kwa nini njia zako zimefunga? Maana yake Ben-Hadad amemfanyaje?
Amemzunguka.
Na hii roho kila mtu anayo.
Kabisa baba.
Unahitaji neema ya Mungu ili hii roho ikuachie.
Oh yes.
Amina.
Amina.
Amen.
Unahitaji neema Endelea kusoma hapo.
ya Mungu.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
Na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa.
Na tazama, Kichwa cha punda kikapata kuuzwa
kwa vipande 80 vya fedha.
Kwa vipande, maana yake maisha magumu yanabaki ndani ya familia hiyo.
Ndio.
Maisha magumu yanabaki ndani ya mji huo.
Ndio.
Ni kweli wanamtafuta Mungu.
Ndio.
Ni kweli ni waombaji.
Ndio.
Ni kweli wanamwabudu Mungu.
Ndio.
Kila siku wako makanisani.
Oh, yes.
Lakini maisha magumu yako pale pale.
Kabisa.
Hey, ya parasata.
Prophesy.
Huyo Ben-Hadad aachie maisha yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Amina.
Amen.
Kipande cha taya la punda.
Ndio.
Supu ya punda ile ambayo unaikwepa.
Ndio.
Wenzako waliishindania.
Kabisa.
Wenzako walifanyaje?
Waliishindania.
Waliishindania. Kwa nini? Maisha yamekuwa magumu.
Ndio.
Kwa sababu hakuna baraka inayopenya.
Kabisa.
Hakuna kitu kinachoingia wala kutoka.
Kabisa. Ndio.
Amina.
Amen.
Roho ya Ben-Hadad, andika hii. Roho ya Ben-Hadad ni roho inayokufanya unakula hadi kile kidogo ulichonacho mpaka ukimaliza.
Hakika hakika.
Kama ni mtaji utakula mpaka uumalize huo mtaji.
Kweli.
Amina.
Amen.
Roho ya Ben-Hadad humfanya mtu kula hata kile kidogo alichonacho.
Ndio.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Anatumia kile kidogo alichonacho mpaka kinaisha.
Amina.
Kinakwisha.
Kabisa.
Roho moja mbaya sana.
Kabisa.
Roho moja Hatari kuliko hatari yenyewe.
mbaya sana.
Kweli.
Endelea mbele.
Hata kichwa cha punda.
Hata kichwa cha punda
kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha.
Hapa Mererani kichwa cha punda ni bei gani? Amoni. Amoni yuko wapi?
Mtu punda.
Eh? Wale Neema Manda. Eh? Wewe si unapiga nyama. Sikuharibi biashara yako, najua huenda uijue. Kichwa cha Cha punda.
punda.
Huko Mererani unauzwa shilingi ngapi?
Hakiuzwi baba.
Hakiuzwi.
Amina.
Eh? Hakiuzwi.
Ndio.
Je, watu ambao wanauziwa hadi kichwa cha punda unaenda kuwazunguka? Eh?
Hatari sana.
Hapa si hawaiuzi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hawaiuzi. Amina.
Amina.
Hawaiuzi. Lakini unaenda kuwazunguka ili uwafanyeje? Maana wawe na maisha magumu kuliko.
Ndio.
Unapoona maisha ya mtu ni magumu kuliko, na huku anaomba,
Ndio.
Ndio.
anatafuta uso wa Mungu, yupo kanisani, kuna mahali bado hapajaguswa.
Ndio. Ndio.
Oh, yes.
Kuna roho ya Ben-Hadad imejenga ngome juu yake Imeweka uzio
Kabisa. Kabisa.
Imeweka uzio, inazuia kila, yani hii roho ya Ben-Hadad ni hatari kuliko Maana hata maombi unayoyaomba hayatakayajibiwe.
Uzio. Kabisa. Ndio.
Ile fire fire yako ya dakika 2 dakika 5 umezimia.
Tupe siri. Tupe siri nabii wa Bwana.
Haitakaifaje?
Ijibiwe.
Yes. Nani alikumbana nayo? Daniel alikumbana nayo Wakati anaomba.
Kabisa.
Ndio.
Maombi ya siku 21.
Ndio.
Amina.
Amina.
Maombi ya siku ngapi?
21.
21. Yeye majibu yaliachiwa tangu siku ya kwanza.
Ndio.
Biblia inasema tangu siku ya kwanza ulipoomba.
Ndio.
Lakini jamaa aliendelea kuomba mpaka siku ya 21.
Na
Mpaka malaika Mikaeli alipotumwa kwenda kupambana.
Oh, yes. Amina.
Gabriel alishaachiliwa kuleta ujumbe wa Daniel. Lakini roho ya Ben-Hadad Ikafunga anga.
Kabisa.
Ilipofunga anga ikazuia majibu ya maombi ya nani? Ya Daniel.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Ben-Hadad ikimkamata mtu, maana yake hata awe muombaji vipi, hawezi kupenya kiurahisi.
Ndio. Ndio.
Hakika.
Sema napenya leo kwa jina la Yesu.
Napenya leo kwa jina la Yesu.
Endelea mbele.
Na kibaba cha mavi ya njiwa.
Kibaba cha kinyesi cha njiwa
kwa vipande 5 vya fedha.
Huku Mererani unauzwa shilingi ngapi?
Hakiuzwi baba.
Eh?
Haviuzwi.
Nani aliyewahi kula?
Hakuna baba.
Eh?
Hakuna.
Haujawahi. Eh? Haujawahi.
Amina.
Amina.
Amen.
Lakini mji wa Samaria wao walifanyeje?
Walikula.
Amina.
Amina.
Amen.
Pamoja na hayo haikuwazuia. Haikuwafanyaje?
Haikuwazuia.
Waliwazuru. Amina.
Amen.
Mwambie mwenzako, wakati una maisha magumu,
Wakati una maisha magumu,
ndipo shetani anakutamani zaidi.
Ndipo shetani anakutamani zaidi.
Hivyo unapaswa ung'ang'ane.
Hivyo unapaswa ung'ang'ane Hadi umuondoe Ben-Hadad Wa maisha yako.
hadi umuondoe. Ben-Hadad wa maisha yako. Uko na mimi?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Kama unanielewa sema amina na ubarikiwe.
Amina, amina, amina.
Wakati unaona unapata fedha, ndio Ben-Hadad anakuzuru.
Yes.
Unashangaa fedha inaingia kwenye ugonjwa.
Kabisa.
Amina.
Amen.
Ulipangilia iende sehemu nyingine.
Ndio.
Wakati una maisha magumu, wakati hauna kitu cha kula, kumbuka Yesu naye alijaribiwa siku ya 39 akiwa amesikia nini?
Njaa.
Njaa.
Kabisa.
Kwa hiyo mjaribu anakuijia wakati ukiwa uko kwenye hali mbaya.
Ndio. Kabisa.
Unapigwa ukiwa uko kwenye hali mbaya.
Mbaya.
Roho ya
Ben-Hadad.
Haleluya.
Amen.
Malizia.
Ikawa mfalme wa Israel
Ikawa mfalme wa Israeli
alipokuwa akipita ukutani,
alipokuwa akipita ukutani,
mwanamke mmoja akamwita akisema,
mwanamke mmoja akamwita akasema, Unisaidie bwana wangu mfalme.
unisaidie bwana wangu mfalme. Amina. Akasema, Bwana asipokusaidia,
Akasema, Bwana asipokusaidia, Yaani huyo ni mfalme.
nikusaidiaje mimi?
Ndio.
Amina.
Ana majeshi.
Oh yes.
Ana kila kitu.
Oh yes.
Anajua vita.
Ndio.
Lakini anamwambia huyo mwanamke, nisaidie mimi.
Ndio.
Oh yes.
Anamwambia kwamba Bwana asipokusaidia, mimi nitakusaidiaje?
Oh yes. Amina.
Katika roho ya Ben-Hadad, Bwana asipokusaidia, Yes.
Ndio. Ndio. Hey, hey, hey.
Mwambie mwenzako, kwenye roho hii ya Ben-Hadad,
Kwenye roho hii ya Ben-Hadad Unahitaji msaada wa Mungu.
unahitaji msaada wa Mungu. Wala sio msaada wa mchungaji wako, wala sio msaada wa baba yako.
Wala sio msaada Amina.
Wala sio msaada wa kuhani, Wala sio msaada wa kisheria.
Amina. Amen.
Unahitaji msaada wa Mungu pekee yake.
Amina.
Amina.
Amen.
Mwanamke anamwita mfalme, anamwambia nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Oh yes.
Mfalme anamwambia sina cha kukusaidia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sina cha kukusaidia.
Saidia. Amina.
Bwana asipokusaidia, mimi nitakusaidiaje?
Amina.
Oh yes.
Maana huu mji ulifika mahali hadi watu wakawa wanaanza kula watoto wao. Wanaanza kula watoto Maana hakuna kitu cha kula, lakini mji pia umezingirwa, umezungukwa.
Watoto wao.
Maana yake hawawezi kwenda hata Yerusalemu wakatafuta chakula, wakajitafutia. Haiwezekani. Hii roho ya Ben-Hadad ikimshika mtu, hata akitoka hapa akaenda kutafuta maisha huko Moshi, bado kitu ni kile kile.
Ndio. Ameng'ang'aniwa.
Unakuta maisha yake ni ya mateso tu.
Hakika.
Nani huyo?
Ben-Hadad.
Nani huyo?
Ben-Hadad.
Nani huyo?
Ben-Hadad.
Rudia tena.
Ben-Hadad.
Haleluya.
Amen.
Sema kila roho ya Ben-Hadad kwenye maisha yangu, sema ianguke leo.
Kila roho ya Ben-Hadad kwenye maisha yangu, Ianguke leo.
Sema ianguke leo.
Ianguke leo.
Sema ianguke leo.
Ianguke leo.
Sema ianguke leo.
Ianguke leo.
Kuanzia Alhamisi ya wiki hii.
Amina.
Alhamisi Ya wiki hii.
ya wiki hii.
Na hii roho ya Ben Hadad, andika kabisa hii pointi. Hii roho ya Ben Hadad.
Amen.
Roho
ya Ben Hadad.
Roho Ndani ya bracket au mkato weka chungu.
ya Ben Hadad.
Sio chungu ya kula, chungu kile chungu cha kupikia.
Ndio.
Amina.
Amen.
Nini hicho? Chungu. Roho ya
Ben Hadad.
Watu wanawekwa ndani ya chungu hiki Kama ni wa ukoo mmoja wanawekwa kwenye maisha ya aina hii Kama ni wa familia moja wanawekwa ndani ya maisha system moja ya aina inayofanana.
kimoja. moja. Amina.
Amina.
Amen.
Inayofanyaje?
Inayofanana.
Inayofanana.
Amina.